Leticia, Leticia, hivi ni kweli umedhamiria kuniua?
Umenifunga funga.
Vipi?
Ile ndoto imejirudia tena.
Mama.
Pole mpenzi wangu. Basi pumzika. Nadhani hili swala kesho tutalifanyia ufumbuzi. Lala.
Mume wangu.
Nini?
Tumbo.
Umefanyaje tena?
Nimesikia kichomi kimenichoma ghafla.
Kichomi?
Ndio. Mume wangu. Damu.
Mama, unachokifanya unaona upo sahihi? Yaani unamwingilia mwanaume wangu kwenye ndoto zake. Mbaya zaidi unatumia sura yangu.
Mimi nilikuwa nafanya kama burudani tu. Kwani nimekosea?
Ndio umenikosea. Tena umenikosea sana tu. Hivyo unadhani yeye atanifikiria vipi mimi?
Sawa, nimekuelewa. Unaingia ndani au unaenda kwa huyo mwanaume wako?
Wewe unahisi nitachukua maamuzi gani?
Sio mbali, tunafika sasa hivi, sawa.
Kwani mimi sijikazi hapa au?
Basi sawa, taratibu. Pole mama. Basi taratibu, jikaze. Jikaze, sijua umechoka kwanza, lakini vumilia, sawa. Jitahidi tutafika. Sio mbali. Sio mbali, jitahidi tutafika.
Habari zenu ndugu zangu.
Salama.
Habari dada.
Salama.
Samahani. Mimi nimetokea kijijini, nimekuja hapa lakini kuna ndugu yangu namtafuta. Nimeenda nyumbani kwake alipokuwa mwanzo, wamesema amehama. Anaitwa Koko Banza.
Karibu nyumbani. Karibu nyumbani.
Basi mama, basi mama, mimi nipo hapa. Mimi nipo mama, basi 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 mama.
Baba. Karibu mwanangu.
Sawa mama, naomba tuingie.
Karibu nyumbani mwanangu.
Binafsi yangu simfahamu. Mke wangu namfahamu?
Hapana.
Hatumfahamu.
Ah, sawa. Nashukuru sana, lakini jambo lingine ninaomba mnisaidie la kiungwana zaidi, na nina njaa sana, sijapata chakula chochote. Hivyo nilikuwa naomba kama kuna chochote ambacho mnacho mnaweza mkanisaidia nikaenda nikapata chakula.
Kiukweli hatupo sawa. Sisi wenyewe tunaelekea hapo dispensary. Lakini kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu na umezungumzia upande wa riziki, nina buku hapa.
Mimi niseme nashukuru sana. Ulipotoa Mungu apazidishe.
Tutafika sawa. Jitahidi tunafika.
Samahani ndugu yangu.
Sasa Mai, mimi naona uishie hapa maana tumeshafika nyumbani tayari.
Hakuna tatizo, ila ukimaliza shughuli zako usisahau kurudi ili tuje tulidiscuss lile jambo langu la ndoto.
Sawa, umeongea point. Nadhani nikimaliza kazi zangu tu nitakuja ili tujue mwafaka tunaupateje.
Wow, nitafurahi sana.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi na nakuhitaji pia.
Nadhani bila shaka kama ulivyosema mwanzo mnaelekea hospitali.
Ndio, tunaelekea hospitali.
Ah, sawa. Nilitaka nikwambie kitu kimoja. Hiki ulichokifanya kwangu ni kikubwa sana. Hivyo na mimi huenda naweza nikakwambia jambo ambalo litakusaidia kama mwanaume mwenzangu. Hali ya mke wako sio ya kuipeleka hospitali kumtibia. Na kama ukimpeleka hospitali kumtibia, ujue kabisa nyumbani kwako utafunga kapeti la msiba.
Msiba?
Mume wangu, kuna nini?
Hamna kitu.
Lakini pia na kingine, kuna ilizi ambayo unayo nyumbani kwako. Kama haijafikia wakati wa kuitumia, uirudishe ulikoitoa.
Okay. Bye.
Okay, bye.
Yeah. Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi.
No. Unataka kuongea na ule mbaba umebadilika.
Turudi nyumbani mke wangu.
Turudi nyumbani? Wewe vipi tena hospitali mimi hali yangu unaiona hii? Ah.
Mke wangu, sina hela. Na kama unavyojua hospitali sio benki useme unatoa mikopo. Sawa?
Sasa wewe ulinitolea nini nyumbani ukaleta hadi huku kazini kama huna hela? Umeletea nini mimi huku?
Hayo hayatusaidia kitu. Turudi nyumbani ili nikajitafute upate hata dawa za maumivu.
Yaani wewe sijui upoje wewe.
Basi mke wangu.
Ah.
Jitahidi.
Niaje huko?
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi, ukikunasa hauchomoki. Mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi. Leo naumbuka tena najuta mie, mshauri Kingbale naye kumpata ndo changamoto.
Huyu simu yake ina matatizo gani? Eh? Hii sijui ni mara ya tano, sijui ya sita napiga, hapatikani. Ah. Bwanga. We Bwanga.
Na.
Hebu njoo.
Na mama.
Nenda kwa dada yako ukamwambie anitumie mzigo wangu au aniletee. Sasa hivi napiga simu yake hapatikani, sijui kaizima, sijui ina tatizo gani. Hebu fanya hivyo nilivyokueleza.
Sasa lakini mama, kama ni mzigo mkubwa si nije nao?
Nimekwambia nenda kamwambie anitumie mzigo wangu au aniletee. Masuala mengine sitaki.
Sawa, sasa mimi nilikuwa naona tu kwamba ningekuja nikaubeba tu mimi mwenyewe nikaja nao. Ah, sawa.
Hebu nenda.
Haya.
Nakuwa na maswali mengi kama kituo cha polisi. Ah.
Oho! Bwanga kama Bwanga.
Niambie bwana Bachi.
Nakuona mzee. Nakubali mikogo yako mwanangu. Ehe, wapi sasa? Asubuhi asubuhi nakuona kama upo mishemishe hivi nini?
Picha linavyoanza naelekea kwa mtoto wa boss.
Eh?
Yeah.
Eh bwana.
Ah. Nimeagizwa na mama kule nipeleke namna fulani hivi. Nikishafikisha namna fulani hivi naingiza jambo langu.
Jambo lako?
Kama unavyojua.
Jambo gani tena?
Shikamoo.
Marahaba. Huyu binti mbona amezungukwa na usingo wa mabibi na anaonekana anaujua usiku sana. Moyo wangu unasema kama ninamjua, ila macho yangu yanakiri sijawahi kumuona. Huyu sio mtu mzuri, sio mtu mzuri huyu.
Yule mtoto kama unavyomjua, Nandi sio Nandi, Zuchu sio Zuchu. Nani yule nani? Abigail sio Abigail. Nani mwingine tena nimpatie pale? Abigail sio Abigail, Zo sio Zo, Fina sio Fina. Mtoto kipotapa. Mtoto.
Nakubali.
Lakini sikiliza nikwambie. Wewe ukitaka kuona kibarua kinaota nyasi, unajua ule ni mke wa mtu. Na mke wa mtu siku zote ni sumu. Maybe kama ghetto na maziwa, acha nikuache ufanye unavyotaka.
Unajua bwana Bachu, kwanza ulivyoingia, umeingia kama mshauri mmoja mzuri sana pale kwenye unajua. Ile ulivyokuja kuharibu pale, sio ulivyochomeka lile swala la maziwa ghetto na maziwa azi nini pale. Mimi pale siogopi chochote pale. Pale kwanza napita kama Bwana Yesu baharini. Jukwaa pale. Huyu mtoto namtia gambani na mmiliki pale.
Unaondoka naye. Sasa fanya hivi. Mimi nisikupinge sana. Wewe fanya unavyotaka. Matokeo utayapata. Lakini pia siku yako kabla haijaisha, fanya juu chini tuonane. Nina issue muhimu sana ya kuzungumza na wewe.
Hapo maliza. Hapo. Ile mtoto.
Nakubali mzee.
I like that. Basi tufanye hivyo. Adidi, adidi. Jamani sasa sawa.
Mara kwanza nakutana naye sikumjua. Huyu si ndio yule binti wa
Ameshakuwa. Leticia.
Abe mama.
Tayari mshampatia mjomba wako maji. Tafadhali naomba tupishe.
Nilipita kule ulikokuwa unaishi, lakini sijakukuta. Na nilivyouliza nikaambiwa umehama. Imenipa wakati mgumu sana kukutafuta. Lakini pia nikutana na huyo binti hakunijua na wala mimi sikumjua.
Nina nyumba mbili, ile kule na hii hapa.
Kwa hiyo kule siku hizi unatunzia mambo yako.
Sasa unataka kuvuka mipaka. Hicho ndio kimekuleta?
Basi samani kama nitakuwa nimekukera eh? Zabadi.
Najua fika kuna jambo limekuleta, sio bure.
Ni kweli kipo ambacho kimenileta, lakini utakijua pale nikitaka kuondoka.
Karibu.
Asante.
Acha mimi niende nikapumzike. Ukijihisi uchovu, mpo wako yupo. Utamwambia atakuelekeza chumba.
Sawa. Mimi niko hapa bado.
Mshipi umenifunga mie, mshipi mbele siendi, mshipi umenifunga funga, mshipi wai mbele siendi.
Mama kakupigia simu upatikani. Ni zaidi ya mara 5 kadhaa haupatikani.
Ni kweli simu yangu imezima.
Ah?
Mm.
Tangu nimeanza kuishi na ile ilizi, mbona matatizo yamekuwa yakiniandama tu. Na yule mtu ni nani? Mbona ameyafahamu mambo yangu mengi? Na isitoshe
Sasa anyway, okay, kaniagiza umpelekee mzigo wake, lakini kama ule mzigo ni mzito sana, nina wanangu hivi, nina yule Selemani yule. Sawa, namleta hapa kambani. Nina yule nani yule aliofeli yule nani yule, kwani tuko nani Hamisi. Tunachukua kiliku tunaotia mbele.
Bwaga, mzigo wenyewe sio mkubwa hata, ni pesa tu. Utamwambia nipe kama dakika 20. Nitakuwa nishamtumia. Au ikibidi mwenyewe nitakuja. Okay, karibu.
Sawa. Hapo ona.
Mbona nilivyorudi na mke wangu nyumbani amepona? Kutakuwa kuna namna. Acha nirudishe ile ilizi.
Kwa kweli. Aha.
Unajua umri wangu na wako naona kama umeenda. Mimi naona kabisa kwa umri kangu kamenikataa na kwako kamekukataa. Unaonaje tukafanya organization?
Wewe peleka maagizo niliyokuambia. Hayo mambo mengine achana nayo.
Au
Yeah.
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi
Memena wewe memena. Twende baba. Kudeka huyo. Memena wewe memena. Usiwache wazazi wewe memena. Sema memena wewe memena.
Samahani. Mama hajanitambulisha nikuite nani?
Ah, mamako wewe. Mimi ni kaka yake. Tayari umeshajua uniite nani?
Oh, mjomba.
Ewala, mjomba.
Sawa. Mimi nimekuona uko hapa nikaona nije nikuage, kuna sehemu naelekea mara moja.
Ah, sasa huko unakoenda usisahau kuniletea barafu. Kule kwetu kijijini tunajua hakuna.
Sawa mjomba, nitakuletea.
Haya bana.
Haya.
Shemeji wangu ambone.
Shemu wangu bwaga. Yaani wewe ubadiliki, huzeeki, yaani huko vipi kama nilivyokuacha.
Nizeke niende wapi? Mimi nitabaki hapa hapa. Wanaozeeka wazeke, mimi hapa hapa. Siwezi kufanya ujinga kuzeeka ovyo. Wengine wanajitanda, mimi
Sasa wewe usiseme huo huo, sema wa kuwaumizia watoto hapa mjini.
We.
Nakuelewa.
Kama unaniona.
Kwenye hizi au upo vizuri.
Acha we.
Shemeji yangu, nimewamisi kinoma.
Nilivyokuona tu. Nikapiga picha kwamba na Bachu akikuona. Nini kinatokea pale?
Yaani ukinitajia huyo mtu mimi moyo wangu mzio nausikia hadi huku.
We. Yaani hapo ungewahi kidogo tu. Nikupo naye njiani hivi. Na hapo unaponiona natoka hivi, nimetoka kupishana naye hapa sasa hivi.
Sasa hivi.
Samahani, wakati nakumiminia maji ya kunywa kuna kitu ulizungumza, lakini mama akakukatisha. Nilikuwa naomba kujua ulikuwa unazungumzia kitu gani?
Unajua mjomba, umetengenezwa usiku ili kuvificha vitu visivyotakiwa kuonekana mchana mpaka pale wakati ukifika. Sasa kwa nini unajiandaa kukimbia hali ya kuwa bado uko kilema? Mjomba, subiri ukue, alafu ndio utajua. Sawa?
Sawa, nimekuelewa, ila nikuombe tu, wakati wa kuniambia hicho kitu utakapofika, naomba uniite na uniambie.
Mimi ni kuahidi tu, kama wakati ukifika wewe kukuambia ni nani, nitakwambia.
Jamani, jamani, shemi sikuongeshe sana. Leo nimechoka, siwezi kumtafuta Bachu. Ila kesho kuanzia asubuhi nikiamka, mguu wangu wa kwanza Bachu mtaa kwa mtaa. Ai, si unanijua bala langu?
We. Basi.
Unajua tena tuna mapenzi yetu.
We, yameshamili. Kama fuja la mnini. Ah, shemeji yangu huyo nani si Mungu wangu.
Yeah.
Hata usiwe na shaka. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Eti? Haya.
Ah,
Ila usisahau nilichokuambia uniletee.
siwezi kusahau.
Eti?
Wacha mimi niwahi kwanza.
Haya bana, mimi bado nipo hapa nyumbani hapa. Haya, haya.
Yeah. Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia.
Hili sasa linakwenda kunishinda. Kila siku ni ndoto zisizokuwa na kikomo. Tena mbaya zaidi, ninamwota mpenzi wangu Leticia akiwa ananinyonga. Kwa nini? Au ni huu mtaa utakuwa umezungukwa na wachawi? Hapana, siwezi kukubali. Lazima nifanye namna, lazima nifanye jitihada ili niweze kujua nini tatizo. Ya, lazima nifanye namna.
Njoo mwanangu. Njoo mwanangu, njoo.
Mama na wewe.
Njoo baby wangu, njoo, njoo. Niambie mwanangu, naenda wapi?
Mama, mimi si nimekwambia naenda kwa marafiki zangu.
Hapana baby wangu, huwezi ukaondoka, hata na mimi nilikumisi mamangu.
Mimi najua na wewe umenimisi, ila naomba niende dakika moja tu narudi.
Naomba uniambie nani kama mama sasa? Kama wewe unataka kwenda huko wewe.
Hatuna. Hatuna nani kama mama.
Hapana besti wangu. Baby usiende. Yaani usiende, usiende mwanangu, usiende, hata na mimi nilikumisi baby wangu.
Najua. Mama nisikilize. Mimi acha niende. Sio unanielewa? Lakini nakuahidi hata nusu saa hivi.
Ukete lelo kiosojo ngo komona. Haya nendaga, nimekuruhusu. Nenda, nenda mwanangu.
Kweli mama? Asante mama.
Nenda mwanangu, nenda, nenda, nenda.
Sichelewe kurudi.
Amna, nenda.
Alage nitie nazi hilo. Bila mafuta silielewi.
Wacha wacha nakuungia. Yaani kukurungira gikuja kanunu.
Funga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi, umenifunga mie, umenifunga.
Hamna shida wangu.
Kuna mda najiuliza, wai siendi mbele, naona giza mtani kwetu vibweka, kila siku ni miujiza, binadamu hawana utu.
Vipi?
Safi Kasote.
Niambie Wambone.
Yaani siamini kama ningeweza kukuona. Haya, wapi huku?
Aise. Huku bwana kuna jamaa mmoja nataka nikamcheki hapa mitaa fulani hapa. Na wewe haya unaenda wapi huku jamani?
Mimi mguu unapoona natembelea ndugu na majamaa, ila haswa amu yangu kubwa kumuona Bachu. Yaani huu mguu hapa leo haugeuzi mpaka nimuone Bachu.
Oh, Bachu.
Ndo nakoelekea huko.
Mpenzi wako yule wa zamani.
Oh, watu na mabetu kama Wahindi.
Jamani, yani hujasahau.
Vipo vya kusahau ila sio ile.
Ila Bachu sidhani kama atakuwepo huku. Bachu ashahama huku.
Eh?
Mjomba.
Naam.
Mimi nikupe pole. Pole na pole tena kwa hizi changamoto ulizopitia. Sawa mjomba wangu. Umetoka jela. Nafikiri sasa utakuwa ni mwalimu kwa jamii nzima inayotuzunguka au inayokuzunguka.
Ndio.
Sawa mjomba?
Ndio.
Jela ni sehemu ya kujifunza. Haijulikani utaenda kimakosa uliofanya mwenyewe au utaenda kwa makosa ambayo mtu anakusingizia. Sawa mjomba?
Na alikohamia sidhani, sipakumbuki kama, yani sijui kama amehamia maeneo gani.
Yaani unataka kuniambia huku Bachu alishama?
Huku Bachu hayupo.
Makubwa. Haya, nampata wapi Bachu wangu mimi?
Bachu kumpata kuna huyu jamaa yake huyu nani huyu Bwaga Yule jamaa machepele machepele yule.
Bwaga. Oh, Mungu. Mungu wangu.
Rais yule ndio utampata Bachu.
Yaani ndio hivyo tu Mungu, mimi kutokujua. Nilikutana naye sikujua, nilijua mpenzi wangu nitamkuta huku jamani Bachu wangu. Kumbe kaama. Na uchizi nampata wapi?
Kashahama.
Maana yule mweu niseme nampata wapi yule Bwaga?
Sasa yule jamaa ukimpata utampata huyu jamaa.
Kipengele. Sasa tu nikwambie Kasote, umeona huu mguu? Si unanijua mimi? Mimi nikitupaga jongo situpagi na mti wake. Natupa jongo mti natembea nao.
Nakukubali.
Yaani hapa namtafuta huyo Bachu mpaka nimpate.
Au sio?
Ndoa utotoni na ujuzeni. Hatuna mapenzi yetu.
Mapenzi yenu yale.
Si unajua sio ving'ang'a. Kwenye kipande hicho, mimi king'ang'a najikubali.
Au
Kitaeleweka mbona? Nampata. We tulia.
Uendaji wako wewe wa jela ni wa kusingiziwa, lakini Mungu atatenda kazi yake. Sawa mjomba Komba?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ni wakati ambao ushajifunza vitu vingi, ushajua amani, ushajua shari, ushajua kila aina ya vituko ndani ya dunia hii tunayoishi kupitia kule jela.
Ndio.
Na nashukuru Mungu pindi nilivyokuwa napambana Juu ya wewe kutoka, attendance yako ile ya kuhusu tabia, nimefurahi sana mjomba. Nimefurahi sana mjomba. Ulikuwa ni mtu mwenye tabia njema, zoni yako ya jela nzima namba 12. Huyu ndo mtu wa kwanza na ndo mpaka imekuja kufikia hatua niseme namshukuru Mheshimiwa Rais, toka nilivyoanza zile changamoto za kukufuatilia, ulipokuja tu msamaha wa Rais kupitia lile faili lako, akasema huyu anahitaji msamaha. Kwa hiyo narudia kusema tena, uendelee kuwa mwalimu, yaliyopita si ndwele, unaganga yajayo.
Mjomba, mimi msemo huo kwangu mimi kwa sasa sitaki kuutumia. Mimi nataka yale yaliyopita bado nigange nayo. Na maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Nimepoteza muda wangu mkubwa sana mjomba. Nimekaa jela mimi bila ya kuwa na kosa la aina yoyote. Nipo jela ndani ya miaka 10. Kama ningelikuwa na mipango yangu naipanga, nasema naanza mwaka huu, nikifikisha miaka 10 niko katika hatua fulani, ningelikuwa sasa hivi hata kama mafanikio yangu ningekuwa nimefikia ndani ya miaka 10 hiyo. Kama ningelikuwa nahitaji mtoto, nina mtoto wa miaka 9 ambaye sasa hivi ningekuwa naitwa baba, na katika ndoto zangu ni mojawapo na mimi niwe na mtoto. Nimekwenda kuitumikia nikiwa katika kifungo gerezani. Alafu leo hii nije hapa nikae niseme ni kwamba nigange yajayo. Mjomba, hapo mimi siwezi kuganga yajayo. Tena kwamba unisamehe kabisa. Mimi nataka nijue mwanangu kwanza yuko wapi, alafu wanimilikishe huyo mtoto ambaye mimi nilikuwa ni mwanangu, mama yake nilimpa ujauzito.
Jambo ninaloliwaza mimi, naona ni bora niende kwa mganga, kwa sababu lile jambo langu la ndoto limekuwa likinitatiza na kuniumiza sana.
Kwa mganga?
Yeah.
Unamfahamu mganga mwenyewe?
Hapana, mimi sipafahamu na sio mzoefu hayo mambo, kwa sababu toka nimezaliwa sijawahi kujihusisha na masuala ya waganga, lakini kuna muda nimewaza na hisi kama wanaweza kunisaidia.
Sawa, sio wazo baya, lakini kwa ushauri wangu mimi, unaonaje kama tukianza na watu wa saikolojia kwanza?
Watu wa saikolojia? Una uhakika wanaweza kunisaidia?
Tena anaweza kukusaidia vizuri kabisa, kwa sababu swala la ndoto, unajua ndoto inaweza ikatokea kwa sababu labda unafikiria vitu vibaya ama umeangalia picha ya kutisha, ndio maana hivyo vitu vinakutokea mara kwa mara.
Wenyewe wanakuambia supu ya mbwa inaliwa ya moto. Mimi sitaki kusubiri kapoa hii, nitapata shombo. Halafu mjomba, kwanza nakushukuru sana yani. Umepambana mpaka leo hii mimi niko uraiani. Niko hapa uraiani na hakuna mtu mwingine. Kama nisingelikuwa na mtu wa kunifuatilia, sijui ningekuwa katika hali gani. Ndugu, nashukuru nimezaliwa na ndugu na ndio maana sasa hivi niko hapa. Lakini singekuwa na ndugu, hebu niangalie, unaona picha gani mbele yangu kama isingekuwa hivyo? Yeye ameamua kufanya ubaya, mimi lazima nirudishie ubaya. Hapa tutarudi kwenye lugha ya Kizalamu, ubaya ubwela.
Basi sawa, sio wazo baya, ni wazo zuri, lakini mi naomba labda unipe at least hata siku 2 au siku 1, kwa sababu mimi sasa hivi siko vizuri kifedha. Labda leo na kesho huenda nikawa vizuri, kwa sababu unajua tunaweza tukaenda hospitali, mwisho wa siku nikaombwa kiasi cha pesa kidogo tu, alafu nikakosa na ikawa inanidhalilisha mimi mwenyewe.
Sawa, lakini naomba usichelewe.
Usijali, au uniamini?
Nakuamini.
Okay. Vizuri kama unaniamini.
Basi sawa, mimi naondoka.
Mbona mapema sana na sio kawaida yako?
Yaani nitafanya hivyo kwa sababu lazima nilipize kisasi. Mimi siwezi kufanya hivyo, yani kugairi kabisa. Tena leo mjomba, mimi naomba tu unisamehe. Kama nitakuwa nimekukosea, nitakuwa nimeenda tofauti na mimi nakuheshimu sana mjomba, unanipenda na mimi nakupenda na unajua mimi ni damu yako, mtoto wa dada yako, lakini bado mimi nina kitu changu natakiwa nikitimize kama vile, yani nafsi yangu ndio ifurahi.
Nyumbani tumepata mgeni, kwa hiyo ninawahi kurudi kwa ajili ya kuandaa chakula cha jioni.
Oh.
Basi sawa, mimi sina budi kukubalia.
Sawa. Alafu kabla sijasahau sasa. Mama anahitaji uende nyumbani ukajitambulishe.
Unasemaje?
Ndiyo, nataka uende ukajitambulishe.
Niende nikaonane naye.
Eh.
Unajua hilo ni jambo zito kidogo.
Yaani mimi awali ya yote yule ni mwanangu. Yaani kama kumnunua kufanya nini nitakuwa nimefanya kwa sababu nimetumikia kifungo na serikali najua, wanajua watu wa mtaani, wazazi wangu na wazazi wake wanajua kama ile ni damu yangu.
Haya mjomba, sasa hebu shusha pumzi mara tatu kwanza mjomba. Shusha pumzi mara tatu, fanya. Alafu nikwambie kitu. Fanya mjomba. Ya kwanza hiyo, ya pili hiyo, ya tatu. Kama ulivyoshusha pumzi mjomba, shusha na munkari. Kombo kiduku mjomba wangu, ulizoeleka mtaani kwamba kombo kiduku. Wakakunyoa na kiduku. Ila jela.
Mjomba acha tu. Yaani muda mwingine usimuone mtu hata anacheka ukaona labda ni mazuri. Da.
Ila mwenyewe nakikumbuka kiduku chako.
Ya, inatakiwa na wewe unipe muda nijipange basi. Unajua naenda kuongea na mama mkwe, sio jambo la kitoto hilo. Lazima niwe vizuri kidogo, au unasemaje?
Basi sawa, lakini tafadhali sana usichelewe.
Ah, usijali kuhusu hilo. Kuwa na amani.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, bye.
Okay, bye.
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki.
Mjomba, maisha ambayo sikuwahi kufikiria kuishi kwanza, alafu nakuja kuishi na nguo ambayo ni ile ile, ni kama mwanafunzi ambaye hajafunga shule, kila siku asubuhi na nguo zake za shule, jioni.
Mshipi wa ucha.
Yaani sina nguo mimi, kweli ni mtu
Mjomba.
da.
Mjomba, kuna nyakati za furaha na kuna nyakati za huzuni. Yote tumeumbiwa wanadamu. Vipi lakini jela vipi? Mchaka mchaka wa jela.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi, umenifunga mie, umenifunga. Kuna mda najiuliza, wai siendi mbele, naona giza. Tani kwetu vibweka, kila siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Mchana ni kama watu, ila usiku wanapaa huluma. So vijana so wazee, wakikupata unapotea. So lazima ukose, leo mbaya utaponea.
Mjomba, aliyeingia gizani ndo anayejua giza mjomba. Kule ni gizani.
Eh?
Ni gizani.
Balaa.
Ni gizani mjomba. Siombee mjomba. Mimi tu sema mimi nashukuru sana kwa kunisaidia.
Wanasema alage moja mchuzi pipa.
Yaani sio mjomba,
Ndio mapito hayo.
kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza pia, uvumilivu.
Huwa wewe. Ndio.
Nimejaribu kuwa mvumilivu kwa muda ambao nimekaa.
Yes.
Nilikaa muda mchache nikasema tu acha nifanye kama ni nyumbani, naweza nikaishi vizuri. Kwa hiyo kweli nikawa tu nimejiachia kwa sababu tayari ishakuwa. Umeona? Kwa hiyo nikawa tu mtu wa mazoezi muda mwingine. Kunyolewa kipara.
Hapo ndo pazito sana. Aise mjomba, mimi bwana sina mengi sana kwa sababu kuna sehemu naenda mara moja nafuatilia mambo yangu ya wizarani kule. Kwa hiyo mimi siko poa sana bwana mjomba, lakini sababu wewe ndio wanasema prison back. Kuna 50 yako hapa katakusaidia matumizi kidogo. Sawa mjomba?
Asante mjomba, maana hata mtaani kidogo kidogo shida yangu nitembee tembee pia. Hata kuna watu wanione, maana najua
Sawa sawa, haina neno. Sasa cha kufanya kwenye mema nitafute muda wote tushirikiane.
Ndio. Sawa.
Sawa mjomba?
Sawa.
Haya, basi mimi nafikiri baadaye. Haya mjomba, poa poa.
Haya mjomba.
Mungu akutangulie bwana.
Ah, mjomba.
Haya, asante. Usijali bwana mjomba, ndio maisha hayo. Basi baadaye simu ziite, sawa?
Sawa mjomba, basi mimi situlive.
Haya. Haya, haina shida.
Umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya akionekani. Huluma, huluma, ah. Mapenzi nayo vita, kila siku ni migogoro, so siri nilijuta nilipomkabidhi wangu mapenzi konyo yamenifika shingoni, mie naguza moyo wa kutibu simoni. Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki, mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi.
Mama, mjomba yuko wapi?
Mjomba wako ametoka kidogo. Nimempatia pesa aende saluni, maana amechakaa, zile ndevu, nywele, hafanani kabisa.
Sawa, kuna kitu alikuwa ameniagiza lakini bahati mbaya nimekikosa. Basi mimi nipo ndani.
Letise,
Nabe.
unajua ukaribu wako na mjomba wako mimi sijaupenda. Punguza kuwa karibu na mjomba wako.
Kwa nini?
Ana tabia ya mbwa mwitu, ila ni mrafi kama fisi.
Sawa.
Awe. Yeah. Nani Kombo?
Ah.
Hata siamini kabisa yani.
Ndo mimi ndugu yangu. Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Habari ya masiku?
I'm good, I'm good. Mimi niko poa, sijui wewe.
Kama unavyoniona niko poa.
Umerejea tena uraiani?
Hey, Mungu amejalia nimerudi.
Yaani kama hapo umerudi uraiani tena. Hapo Mungu atakiwa ashukuriwe seti.
Ndio.
I say pole sana yani.
Shapoa, ni changamoto tu za maisha ambazo natakiwa kukabiliana nazo muda mwingine.
Haki ya Mungu, yani mtu apotezi asili yake yani. Bado ni mpole mpole hivyo au umeenda kule upole ukaongezeka?
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki, mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi.
Yule si Bachu. Bachu!
Niliona umbuka tena najuta mie
Baby! Bachu!
mshauri Kingbale naye kumpata ndo changamoto.
Mtoko.
Oh.
Sijakuwa kidogo. Hebu mimi.
Umerefuka kidogo.
Bachu mpenzi wangu, umezidi kuwa handsome. Sasa hivi ndo tunaendana. Yaani tunaendana kwenye kipande hichi.
Wacha. Kweli tunaendana, umependeza.
Mimi asante.
Kwanza umekuja lini?
Mimi nimekuja jana.
Yeah.
Nikasema cha kujifia nini? Nimtafute Bachu wangu tukumbushie.
Asa, mbona umekuja lakini bila taarifa?
Hamna, sijajua tena, nimeenda kule nimerudi, kama changamoto tu za maisha.
Basi sawa, mimi niseme tu Mungu amejalia kwa kila kitu kilichotokea, ila kipindi uko jela kule, mimi nimepambana sana pale maskani. Yule mamako mkubwa yule, hata ukimuuliza hata sasa hivi ananitaja Kiepe. Ukimuuliza tu anataja Kiepe kasaidia. Maana nilikuwa naiba kule mashamba ya miwa, naleta nyumbani ili achachue mdomo afurahi furahi. Napambana naiba mamikaa kule, naleta maskani.
Ni kweli. Hata hivyo yeye ndo nimempa wakati mgumu sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa tegemezi lake. Mimi ndo nilikuwa kila kitu kwake. Kwanza leo ilikuwa inaniuma sana kipindi nipo gerezani kwa sababu nilikuwa nikifikiria anaweza kuishi maisha gani. Kama umefanya hivyo utakuwa ulinisaidia katika namna moja au nyingine.
Ila vipi ila salivyokuona mama mkubwa amefurahi sana.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi, umenifunga mie, umenifunga. Kuna mda najiuliza, wewe siendi mbele naona giza, tani kwetu vibweka kila siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Mchana ni kama watu, ila usiku wanapaa. Huruma, so vijana so wazee, wakikupata unapotea. So lazima ukose, leo mbaya utakuonea. Umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya hakionekani. Huruma.
Amefurahi sana. Pia ilifikia hatua mpaka amelia.
Yaani mimi tena kuja kwako mpaka taarifa. Baba, nakujua vizuri sana. Huna godoro la inchi 6 wala kitanda sijui 5 kwa 6. Baba unalalia ulimi wa mbwa. Si unanielewa? Haya kwako nipate taarifa ya nini?
Lakini hiyo sio shida. Lazima tupeane taarifa. Kwa nini yani uje tu bila taarifa? Lazima unipigie simu unipe taarifa au wewe unasemaje?
We msimbimbi kweli. Mimi taarifa kwako sina baba. Muda wote nikiamua kuja nakuja. Na ndo nishafika mzima nishakumisi mpenzi wangu.
Haya sawa, nimekuelewa. Lakini sasa kuna sehemu naenda kuonana na mtu ishu ya kikazi.
Jamani,
Umeona? Wewe kwa sasa hivi nenda kwanza nyumbani kwenu, mimi baadaye nitakupigia simu. Nitakuachia namba, nitakupigia simu
Bachu, nikwambie kitu. Umeona mguu ulivyopauka huu? Umeuona eh? Kama nafanya kazi kwenye kiwanda cha kubeba unga, kumbe hili vumbi kukutafuta mpenzi wangu. Yaani hapo niambie kitu. Mguu wako, mguu wangu uko nyumbani kanipigia.
Kweli lazima hapo, lazima utumbo huo unavutika vutika unatoka ndani na nje hapo, kwa sababu si ni mzazi. Vipi sasa huku unaenda wapi?
Tena afadhali ndugu yangu nimekuona. Najua kuna vitu unaweza ukanisaidia. Nilikuwa nina shida na ndio maana naona naenda huku kwenda kumtafuta Zarina.
Zarina yupi?
Ni yule msichana ambaye alikuwa rafiki yangu kabla sijaenda gerezani.
Kile chenye mwili mdogo mdogo mnene mnene.
Ya.
Wewe sasa hivi mambo yameshabadilika, ishi imeshakuwa vesi vesa vaisi umomo. Umeona? Mtu ni kama vile nani alikuwa anaitwa zamani nani? Nani huyu alikuwa anaitwa Nasibu. Sasa hivi ndio hivyo anaitwa Digidomo. Kwa mambo yameshabadilika. Umeona huyo sasa hivi haitwi Zarina. Anaitwa Wajicho.
Nani?
Wamboni.
Kwa amebadilisha hata jina sasa hivi.
Mambo yameshabadilika wewe. Anaitwa sasa hivi Wamboni.
Sawa.
Nafikiri wewe ndio utakuwa msaada mkubwa wa kunipeleka hapo ambapo anaishi. Na ningeomba ni uibe muda wako ili unisaidie kwenye hilo, sababu ni issue muhimu sana nataka kuonana naye.
Sasa hapa kitu cha haraka haraka, yaani huku alikokuwa anakaa yeye, maana tayari walikuwa kwenye upangaji, umeona. Kwa hiyo masuala sasa hivi ya kusaka tonge, wanasaka tu tonge ili wapate namna gani, umeona. Ila masuala ya kulipia kodi tumeachiwa kina sisi. Sasa hivi wanasaka tu tonge, wana enjoy, wanakaa kwao.
Okay, sawa.
Au unajua maana ya kuenjoy?
Kuenjoy?
Wanafurahi, yani si wako kwao.
Ndio najua maana yake bwana. Yaani kukaa jela miaka 10 ndio sawa hata hilo.
Ndio hivyo. Inategemeana sana. Sasa kaka, hebu ngoja kwanza hapo niulize. Vipi kweli ulipiga mimba ikaingia au ndio hivyo tu namna gani?
Umenifunga mie.
Si unajua mimi nakupenda. Tena nakupenda kweli yani. Unanielewa eh? Ehe. Sasa kama kweli unanipenda na wewe na unaniheshimu pia, unanisikiliza, wewe nenda nyumbani. Alafu mimi nikitoka tu pale kwa yule tajiri nitakupigia. Maana na maongezi naye ya muda mrefu kidogo.
Kweli?
Serious kabisa.
Usinidanganye.
Sikudanganyi bwana.
Mimi nakumisi.
Mimi nitakutafuta au utaenda kunisubiria pale.
Kwa yule mama hanijua sana. Mimi nitaenda kukusubiria nyumbani. Ila nakupa masaa haya mawili.
Mawili.
Hey, Bachu ukiyaongeza hayo, nikikusaka mimi unanijua timbwili langu eh. Kwanza mimi mwenzako udogoni nilichanjwa miguu ya kuku mimi. Nikachanganywa na mavi ya fisi. Fisi unamjua bala lake?
Najua.
Alali usiku alali mchana, anatembea muda wote. Baba ukijitela, masaa mawili yamepita, nikikusaka mimi unanijua bala langu. Timbwili langu ni kama wale wanajeshi wanaovaa vikofia vyekundu. Wanaitwa kina nani?
Wale feed force wale.
Fidifosi eh. Sasa mimi fanya fujo uone.
Fanya fujo uone.
Sasa mimi utaniita hivi, fanya fujo mfupi uone.
Kwa kuwa mimi na wewe tuko pamoja, nitakwambia kila kitu, ila nipe muda kidogo. Kwa sasa ningeomba unisaidie ili niweze kumuona Zarina.
Ngoja wewe, ngoja kwanza. Eti kananichenga. Mi jamaa yako wetu niambie, unafikiri nitamwambia mtu yoyote? Isiwezi hata nikamwambia mtu yoyote. We niambie tu kaka. Au ngoja, vipi huko ulikokuwa jela? Maana sina P Diddy alikuweko jela huko huko.
Unajua kuna kitu kimoja.
Najua kuwezi. Wewe tena ulivyonuna hapa.
Unapoingia jela, tamaa zako zinaweza kukufanya uishi maisha mengine. Na hata hivyo P Diddy hawezi kufungiwa katika nchi yetu. Atafungiwa huko nchini kwao.
Mimi nena kwaga wengi yani. Kweli sio wa nchi yetu P Diddy. Mambo yameshabadilika, hadi nachanganyikiwa. Kila kitu kimeshaingiliana. Hata ukiangalia nani kwenye masuala haya ya burudani, muziki nini, muziki umeshabadilika. Maana kipindi unaondoka unaenda jela, kulikuwa na nyimbo fulani hivi unaipenda, nyimbo ya nani huyu? Huyu anajitaga mnyama huyu. Nani?
Diamond.
Diamond huyo huyo. Kila kitu kimeshaingiliana. Hata ukiangalia nani kwenye masuala haya ya burudani, muziki nini, muziki umeshabadilika. Maana kipindi unaondoka unaenda jela, kulikuwa na nyimbo fulani hivi unaipenda, nyimbo ya nani huyu? Huyu anajitaga mnyama huyu. Nani?
Diamond.
Diamond huyo huyo.
Kale kanyimbo kale, tatizo kwetu Mbagala, mala umenyolewa kipala. Kwa mambo yameingiliana. Sasa hivi kuna kanyimbo hako kapya. We, japo sio ka Tanzania, kanaiti. Si unajua maana ya kuiti? Kanachangamka yani ukasikiliza.
Ndio.
Maana kuiti huko kwenu pengine mlikuwa hata mjui. Kapo kanyimbo fulani hivi kanapiga hivi. Vivya vivi vivipo vivyano vivyano vivyano.
Hebu acha masiala yako. Samahani, mimi ningeomba unipeleke kwa sababu kidogo nataka nitenge muda kati ya kumtafuta yeye afu baadaye kuna vitu vingine natakiwa nifuatilie. Yeah.
Haina noma, tuondoke au?
Unajua ndugu yangu usisikie tu mambo ya jela.
Ngoja wewe, ngoja.
Sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi, ukikunasa hauchomoki.
Baba nitakujazia nzi. Ikijiji chote utanishangaa huyu aliyekuja ni nani? Andunje? Huyu aliyekuja nani? Kindululu unanijua. Mwenzako naitwa Miss Kindululu, mwenzako mjini.
Ah.
Usishangae. Ila mpenzi wangu nakusubiri. Masaa Ukichelewa nikikufuata.
mawili.
Yaani kama mjela umekimbia Central.
Sawa, sawa.
Unanijua eh? Si unajua bala langu? Niokotee viatu. Naomba niokotee viatu. Ndio mpenzi wako nimetoka mjini mimi siwezi kuokota viatu mpenzi wangu.
Mshipi wa uchawi.
Maba ndo anadili tujifunze wabongo tuwe kama Wahindi.
Haya.
Kwa hiyo masaa mawili.
Mawili eh.
Ila leo pia sitaki ile. Nataka
Feni.
Feni yani alafu usizime feni kule juu. Nataka penda joto hivi.
Mshipi umenifunga mie, mshipi mbele siendi, umenifunga funga mshipi wai mbele siendi, mshipi umenifunga mie,
Habari yako kaka?
Ah, shwari baba, vipi?
Ah, safi. Nimetoka kumcheki mzee hapa lakini sijamkuta. Sasa sijui unafahamu alipokwenda.
Ah, huyu mzee bwana ashakuwa mali ya kaburi muda mrefu sana.
Una maana gani?
Alishafariki.
Amekufa.
Mshipi umenifunga mie,
Na familia yake.
Ah, na familia yake sijajua alipoenda kwa sababu baada ya kufariki mzee familia pia nayo iliondoka.
Basi sawa kaka, nashukuru.
Ah, poa, shukrani.
Umenifunga mie, umenifunga. Kuna muda najiuliza, wewe siendi mbele naona giza. Tani kwetu vibweka, kila siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Mchana ni kama watu, ila usiku wanavaa huruma. So vijana so wazee, wakikupata unapotea. So lazima ukose, leo mbaya utakuonea. Umenifunga
Mwaka mmoja na nusu baba, sio mchezo, nimezifuga. Subiria pesa yangu.
Haya.
Ndevu zako sasa zinang'aa.
Acha.
Basi sawa, kwa hiyo ndo huko bosi wako?
Huko hivi.
Mwanamke au mwanaume? Huyo bosi mwanamke au mwanaume?
Hamna.
Mimi na wivu najua.
Yeah, najua.
Najua eh? Haya, nakusubiria baba. Mangapi? Yakizidi nimekwambiaje? CD4. Si ndio?
Eh?
CD4.
CD4, CD4.
CD4.
Sawa. Nenda sasa.
Nicheleweshe. Nzie ndo kama hivi. Sasa mbona uendi?
Mimi nasubiri uende.
Ah, sio kweli naijua hiyo. Yaani hiyo naijua, nataka kunikanyagia maboya. Nataka nikuone wewe unaondoka mimi ndio niondoke.
Eh? We nenda bwana. Mimi nakusubiri uende.
Kumbe ndio umenimisi sana. Basi twende wote kwa bosi wako.
Hiyo naijua hiyo. We nenda na mimi naenda.
Na umejua hiyo?
Eh.
Ah ah, sitaki hiyo. Unaidaka unaweka.
Haya. Jamani.
Bachu yangu. I love you. Bye.
Mshipi umenifunga mie, mshipi mbele siendi, mshipi umenifunga funga, mshipi wai mbele siendi.
Leticia mwanangu,
Abe.
Muda wa damu umefika.
Mama, mimba tena?
Ndiyo.
Lakini mimi sina ujauzito.
Unao.
Lakini mama, mimba ya tatu sasa.
Hata ungekuwa watano. Ni makubaliano yetu na mizimu. Na kama unaona hutaki kutoa ujauzito, basi mtoe unayempenda. Na hapa tumebakiza siku 7 tu. Nadhani umeelewa.
Kombo.
Zarina, nasikia sasa hivi unaitwa Wamboni.
Sasa hivi naitwa Wamboni. Jina la Zarina niliacha muda tu.
Umependeza na sikutegemea kukuta katika hali hiyo. Umenawiri.
Asante.
Mzima lakini.
Mimi mzima. Kombo. Wewe umetoka lini?
Mshipi umenifunga mie, mshipi mbele siendi.
Ni mimi, sio adui yako.
Mbona mchana kweupe halafu mavazi kama hayo?
Mimi muda wote ni wa kazi, iwe mchana iwe usiku. Si unajua ulimwengu sio watu wazuri.
Ni kweli.
Unaona sasa? Umependeza. Sio saa zile midevu, nywele, hata ufanani.
Nimekuwa kijana.
Yaani umekuwa mdogo wangu mie.
Sasa natakiwa unitafutie mchumba ili nirudi naye kule kijijini.
Na muda kidogo tangu nitoke. Samani na najua wewe ndo msaada wangu.
Kombo, mimi niseme tu, naomba unisamehe sana ndugu yangu. Tena naomba unisamehe mno. Pia nisamehe kwa kutokuja kuona hata siku moja. Nisamehe ndugu yangu. Yaani hapa naona hata aibu kukutazama.
Bila shaka mimi nafikiri hayo yako pembeni sana na mimi. Mimi lengo langu ni kitu kimoja tu. Ukinisaidia hicho utakuwa umenipa msaada mkubwa sana.
Kitu gani?
Kwa Mboni. Nahitaji unipeleke kwa kina Judy.
Kwa kina Judy?
Yeah.
Mimi nimekuelewa vizuri. Ila Kombo, mimi kiukweli nilitoka kule kuja huku nikaambiwa Judi kafanyaje? Kaama. Na hata hivyo sasa hivi Judi kashaolewa.
Alafu kweli nilisahau. Nilivyokuwa kule kijijini kuna zawadi nilikuandalia ila nikakusahau kukugea. Hii hapa.
Wow. Ni nzuri tena sana tu.
Sasa mimi narudi nyumbani maana tayari nishapunguza ndevu.
Sawa. Si unajua mimi na wewe ni marafiki? Tafadhali nakuomba usithubutu kumwambia kitu chochote kinachomhusu binti yangu.
Mimi sina tabia hizo. Lakini tu nikwambie, njia ya mto mtu waga halali. Alafu mimi ni design ya mafuriko, huwa sizuiliwi kwa kiganja.
Nimeielewa hiyo bwana Mkuza. Ila kumbuka, mkwezi mzoea kuti hufa anajiona.
Mimi sihitaji ndoa yake na sina haja ya kumuoa Judi. Ila mimi namhitaji mwenyewe na mazungumzo binafsi naye.
Sasa hivi kina Judi anakaa huku.
Okay, sawa. Lakini utanionyesha nyumba.
Sawa, mimi naweza kukupeleka kwa kina Judi. Ila Kombo, samahani sana, mimi sitaweza kufika hadi nyumbani kwa kina Judi. Nitaishia tu njiani. Maana toka ulivyokamatwa mimi na Judi nilivunja naye urafiki kabisa. Yaani tuligombana. Kwa hiyo mimi nakuomba kakaangu, sitofika kwa kina Judi, nitaishia njiani, ila nyumba nitakuelekeza.
Naomba kuwa huru kabisa kwangu mimi. Sawa. Ila huo msaada utakaonipa utakuwa umefanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Sitokusahau milele. Kwa ila umechange.
Asante.
Naona kumejengeka.
Mshipi umenifunga mie, mbele siendi. Umenifunga funga, wai mbele siendi. Umenifunga mie, umenifunga. Kuna muda najiuliza, wai siendi mbele, naona giza. Tani kwetu vibweka, kila siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Umenifunga mie, mbele siendi. Umenifunga funga, wai mbele siendi. Umenifunga mie, umenifunga. Kuna muda najiuliza.